Unaniona mpaka leo nipo, sikupita shortcut. Kwa hiyo sasa namshukuru sana Meja Semunyu kuniletea ili pambano, sababu mimi ni bingwa wa kutibu yale magonjwa yote hayatibiki.
Okay, unakumbuka jina la Pacman lilikujaje kwako?
Pacman limekuja kwa sababu ya style inayocheza na spidi. Yaani nawavutia watu, yani ndio maana wakaamua kuniita Pacman. Kwa hiyo sasa katika hizi fight zote nilizocheza 50 na sikuwahi kukutana na bondia mbovu zaidi ya Juma Choki. Choki ni bondia mbovu sana kwangu mimi. Yes.
Anakusikia hapa.
Naongea kitu ambacho kipo, kama watu hawataamini tarehe 29 sio mbali, kwa sababu mimi mpaka hivi sasa maandalizi nishamaliza. Nasubiri fight tu.
Sisi tunayahifadhi maneno yako bana Pacman Nasib Ramadhani. Tunayahifadhi maneno yako na hapana shaka tutakuja kufahamu tu siku hiyo ikifika. Lakini kabla pia tutakuja kutembelea katika kempu yako tuangalie ni kweli umemaliza kujifua au basi tu hapa umetutia sisi na nili tu peke yake.
Mimi nishamaliza, mazoezi sio kama nishamaliza ndio sifanyi, no.
Tuone.
Lazima niuweke mwili vizuri kusubiri siku ambayo hiyo tarehe 29 iliyopangwa mwezi wa 6 nije nifanye kile kitu ambacho nilichoahidi mashabiki, kwa sababu mimi sijawahi kubahatisha.
Unaendelea? Ndio.
Mdogo wangu Juma Choki anataka kupita shortcut, alafu shortcut yenyewe ambayo anataka kupita ipitiki. Kwa hiyo kazi anayo.
Kazi anayo. Naam, Juma Choki.
Naam.
Umemsikia Pacman? Anakwambia unapita njia ya mkato na njia yenyewe ya mkato hauijui, inaweza ikawa inakupeleka pabaya. Tuambie kwamba kwanza wewe umejipangaje na maneno ya Pacman umeyasikia vizuri?
Ya, nimesikia brother alivyoongea. Kweli kaongea kwa sababu mwenyewe jinsi anavyoongea. Inshallah, kwa sababu huwezi kukataza kuongea. Lakini mimi nachomshukuru Mungu, maandalizi yangu mpaka sasa hivi inaendelea vizuri.
Ndio.
Pia ningependa kuwashukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu hii ni nafasi sahihi kwangu. Sio nafasi ndogo kwenye kari yangu ya box.
Ndio.
Kwa sababu kabla sijaanza kucheza professional box, kipindi kile nacheza amateur nilikuwa natamani niweze kucheza na maboksa kama Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo naweza kutimiza ndoto yangu, yani ndoto yangu imetimia kwa kucheza na Nasibu Ramadhani, kwa sababu kabla sijaanza kucheza professional box nilikuwa natamani niweze kucheza na Nasibu Ramadhani.
Kwa hiyo unataka kumfanya daraja huyu.
Sio daraja, nilikuwa natamani, sio mtu kwa shauku.
Ndio maana yake. Yaani maana ya kumtamani huyu unataka kumfanya
Nilikuwa na mshauku tu kwa sababu kipindi kile mchezo wake jinsi alivyocheza mzuri, alafu tunaamini nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa natamani nifike lenki kama zile. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii, na pia ningependa kuwaomba wadau wote waweze kujitokeza, wapenzi wa mchezo wa ngumi, wadhamini na watu mbalimbali wapenda mchezo wa ngumi wa Tanzania kwa ujumla, waweze kutia nguvu katika hii fight, kwa sababu hii game ni game kubwa, sio game kidogo kibongo bongo, ni game kubwa, fight kubwa, maboksa wote wenye uwezo.
Ndio. Ndio.
Pia nashukuru management yangu kwa kunipa mechi ya kirafiki. Juzi kati nienda hapa Azerbaijan kucheza mechi ya kirafiki na nimeweza kuona wapi kiwango changu kilipofikia na wapi niongeze, wapi makosa yangu, wapi nirekebishe, wapi nilipokosea, wapi nirekebishe.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo naamini katika mechi hii ni mechi yangu sahihi, na mechi hii ndio nitafanya Watanzania kweli waweze kuamini kwamba King of the Ring Tanzania ni mmoja tu, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine.
Juma Choki. Okay, sawa. Mimi nahifadhi maneno yenu kila mmoja, alafu muda utakapofika utaongea. Meja Semunyu, tunamalizaje hapa?
Naam.
Tushawasikia hawa. Najua bado tuna safari ndefu ya kuweza kuizungumza fight hii.
Ya, ni kweli mimi niseme tu kwamba turudie kwamba wadhamini na wadau mbalimbali wajitokeze kutusupport.
Ndio.
Tunashukuru wasanii, waigizaji, wanasiasa na watu wengine wote wanaisupport sana fight hii. Na tushukuru pia wale wadau wetu wa kule maeneo ya Manzese, Mabibo, wapi, yani kule ambako ngumi imetoka, na wenyewe wanatusupport sana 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 kuelekea kwenye fight hii.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie tu kwamba maandalizi ya fight hii yanalenga kuwapa burudani na wao wajiandae kuja kupata burudani ya ngumi.
Burudani.
Na kama hii amesema Bakari, experience, hicho ndio kitu kikubwa. Viwanja vya Posta Kijitonyama wanafanya wasanii wakubwa. Nafikiri kama tunakumbuka show ya mwisho ya Diamond ameifanya pale.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kile kiwanja kina hadhi yake.
Kina hadhi yake.
Kwa hiyo na sisi kama watu wa ngumi hatutaenda kuiharibu hiyo hadhi. Kwa wale ambao watataka kukaa vile kule VIP, itakuwa kweli VIP na wata experience kweli fight kama ambavyo Wenzetu walioko nje ya nchi zilizoendelea kwenye mchezo wanaweza kuenjoy.
Yes.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni fight kubwa, inaenda kufuta ubao au inaenda kubadilisha ubao.
Kuna possibility ya kuongezeka kwa fight nyingine mbali ambazo tunazo ukiangalia?
Labda kama iwe kwa zawadi, lakini hatufikirii kwa sababu kwa mechi zilizopo kama hivi tunaona waandaji wamestruggle kutafuta eneo gani litatosha watu kuja kuangalia hii fight.
Ndiyo. Yes, yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, pengine watu wataweza kuwapunguzia ladha. Lakini kama itakuwa ni kitu ambacho cha zawadi hasa tunaona tunataka kutunuku, na kwa sababu hili ni tagi la Mama Samia, basi kikija basi kitakuwa na sababu kubwa sana.
Ndio.
Lakini tulipofika tunaamini tumefika mahala ambapo tumefemewa wadau wa ngumi.
Bana, shukrani sana Meja Selemani Semunyu kwa ujio wako na crew ya Boxing Hour.
Sports Arena.